Lina. Vipi?
Kiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo.
Hamna kitu.
Hii dunia kweli na mambo.
Vipi mwanangu?
Babe kama kawaida.
Tawala.
Mbona kama hivyo mwanangu, mavazi gani?
Hii kawaida tu mwanangu.
Sema nini mwanetu, leo kuna party leo. Nimekuja kukupitia hapa afu naona ndio upo hivyo, kwa vipi?
Muda gani?
Ah, siku sasa kuna party ya mchana. Wasanii kama wote mwanangu.
Kwa leo nahisi mtanikosa tu kwa sababu hapa kuna wateja tayari wameingia ndani na kazi yao leo usiku. Kivyovyote tu lazima niwatibie.
Du. Wewe mwanetu ushakuwa mganga sasa hivi.
Ndio hivyo mwanangu.
Baridi sema una vitu na vitu ila poa kama umeamua kwa upande wa huku. Baridi.
Oh, wewe fresh tu mwanangu, nyinyi nendeni tu leo. Niacha tu nimtoe majini huu usiku fresh.
Ninajua nikikubali maisha yangu kilingeni, tazikosa na itipari, usiku natoa majini, hii kwangu siyo shwari, niye majini leave me mkoba wenu siuta. Kila siku mauza uza nilipopanga, nalala ndani na mkanje, yani majanga. Mizimu inanitaka niwe mganga.
Salehe. Salehe. Vipi?
Kiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo. Hii dunia kweli na mambo.
Pole sana Salehe. Nimegundua unapitia maumivu makali sana katika maisha yako, na imeniuma kuona hahusiki chochote kile kilichotokea kwa daktari, japokuwa kwa akili ya kawaida ni ngumu kuelewa, ila mpaka hapa ninapokuona inanibidi kuelewa. Samahani sana kwa nilipokosea, ila nimerudisha funguo yako, na mimi pia nitakuombea. Naamini utatoka kwenye hili. Usichoke kuomba.
Na majeraha yamenizidia, majeraha yamenizidia.
Kwa heri.
Kiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo. Hii dunia kweli na mambo.
Kila siku mauza uza nilipopanga, nalala ndani na mkanje, yani majanga.
Mshukuru sana
Huyu dada ya kukuletea funguo, maana nilitaka leo usingizi uanzie nje na umalizie nje, au uvunje mlango mwenye nyumba aje kufukuza. Na nakuhakikishia kwamba huwezi kuishi kwa amani kipindi hiki.
Hapo zamani nilijuaga binadamu peke yake ndio kuna walevi, lakini sasa nimegundua ya kuwa kumbe hata majini nao wapo walevi. Inanisikitisha kuona jini wa kike alafu mlevi.
Sawa, ngoja tuone mimi au wewe, nani mlevi?
Mlevi wewe usiyekuwa na akili, unawalazimisha watu vitu ambavyo hawavitaki.
Fanya vizuri sana kumleta hapa, maana ungempeleka kwenye hospitali za kizungu angechomwa sindano tu, habari yake ingeishia hapo.
Ndina,
Karibu, ila mwenyewe ametoka. Unaweza kuniambia shida yako, naweza nikakusaidia.
mimi shida yangu ilikuwa nataka leo twende geto nikakudinye, maana nilichogundua wewe sio jini wa mikoba, wewe ni jini ambaye una upwiru. Kwa hiyo zimekubana, unaanza kutafuta wanaume. Tunaweza tukaenda.
Maana kila nikimtazama anaonekana kuna jini limemkumba, sio la kutumwa, ila alikumkumba kwa bahati mbaya.
Alijamkumba kwa bahati mbaya?
Ndiyo, limemzamilia kabisa, na hilo jini linaitwa jini maiti, na nimehangaika kulitoa, limegoma kutoka, ila kuna mtu anaweza kufanya kazi hiyo ya kulitoa, manake mikoba yake ina mahusiano na hilo jini.
Ni nani huyo ustazi?
Huyo mtu anaitwa Salehe,
Hivi umesahau kama mimi naye ni jinsia moja? Ushawahi kuwaza siku nikiamua kwenda kuwafuata wauni ni washawishi wa kubaki, nini kitatokea?
Nini?
Nadhani umenisikia, sema ujeuri.
Basi sawa, ukijisikia kumtoa utamwambia mimi nipo nje namsubiri, ila unachokitafuta ipo siku utakipata.
ambaye wewe umemtunga jina la Hamisi.
Vipi, ulikuja muda sana?
Ndiyo.
Oh, samahani, nilikuwa jikoni napika na sauti ya redio ilikuwa juu sana.
Basi sawa. Vipi lakini unaendeleaje? Maana mara mwisho nilikuacha unatapika na hatukuwasiliana tena.
Oh, mimi niko sawa, usijali.
Basi sawa, mimi acha nikuache, maana ni iko tu ndicho kilichonileta.
Haya.
Habari yako Salehe?
Safi.
Vipi, umetoka wapi?
Huku nimetoka kwa ule ndugu yangu, binamu yangu, maana mara mwisho nilimwacha anajisikia vibaya, Tena alikuwa anatapika kabisa. Lakini cha kumshukuru Mungu nimemkuta mzima.
Umetoka kumwona wapi?
Nimemkuta nyumbani kwake na nimemwacha nyumbani kwake. Tena nimemwacha anaenda kupika kabisa.
Do.
Vipi?
Amna. Baadaye basi.
Ah, sawa.
Kila siku mauza uza nilipopanga, nalala ndani na mkanje, yani majanga. Mizimu inanitaka niwe mganga, mimi siwezi, kwangu kisanga. Mkoba misiutaki.
Vipi? Ulifanikiwa kumwambia?
Hapana ustazi. Nilikutana naye, nilikuwa nataka nimwambie. Lakini cha ajabu ghafla akanambia kuwa anatoka kwa Ndina na kamwacha anapika yuko salama kabisa usalimini. Nimeshangazwa ujue.
Hapana. Ni mauzauza tu anayofanyiwa ili kupumbazwa akili zake. Hakuna chochote cha uhalisia alichokiona hapo.
Sasa ustazi, tunamsaidiaje huyu dada?
Majini yangu yamegoma kabisa kufanya chochote. Yananiambia kwamba dawa ya kumponya ipo kwenye mkoba wa Salehe. Sio kwamba hawana dawa ya kumponya, ila wanafanya hivi kwa sababu Salehe anawadhalilisha sana majini yote. Maana kila nikimtazama naona kabisa kama ana nafsi tatu katika mwili wake.
Nafsi tatu?
Ndiyo. Ya kwanza ni yake mwenyewe, ya pili ni ya huyu jini aliyomwingia, na hii ya tatu ndio naifanyia utafiti, maana bado sijaipata vizuri. Nadhani akishakaa sawa ndio nitapata kuijua vizuri.
Basi sawa, tuombe tu Mungu.
Sawa.
Una sura ya upole, mwenda pole, nazaje kukwacha? Kila kitu barida, nanivumilia shida, kwenye mwanga, kwenye giza.